Michuano ya CHAN imefunguliwa kwa Taifa Stars kuibuka kidedea. Hii ina tafsiri gani katika mwendelezo wa mechi zijazo ambayo Taifa Stars itashiriki?
Huu ni mwendelezo mzuri.
Kwa sasa hivi tunasema kwamba kama unajua njia yeyote ile ambayo unaweza ukaifanya na Taifa Stars ikapata matokeo chanya, basi fanya, maana kuna namna ambavyo wachezaji wamejitoa kwa 100%. Jana mechi inamalizika, mchezaji wa Tanzania pia Faisal Salum Feitoto Abdalla anakuwa man of the match katika mchezo ule dhidi ya Burkina Faso. Inaonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani watu wamejipanga, ni kwa namna gani wachezaji wanajitoa. Clement Mzize ni miongoni pia mwa wachezaji waliofanya vizuri sana jana, lakini ni kwa sababu tu pia kuna namna ambavyo alikosa utulivu. Kama angekuwa na utulivu mkubwa, ukiachana na penati ambayo alisababisha iliyopelekea bao la kwanza ambalo alifunga Abdul Suleiman Sopu, bado tulikuwa tunaweza kupata mabao mengine. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba tuna timu nzuri ya taifa, na hata pia jana mwalimu Hemedi Morocco baada tu ya mchezo ule kumalizika, aliulizwa na kauli yake alirudia ile ile kwamba hakujawahi kutokea Taifa Stars kwa miongo ya hivi karibuni, kwa siku za hivi karibuni, iliyoko competency kama hii ya sasa hivi. Mwalimu ile kauli yake ameirudia tena. Ukimwona mwalimu anarudia kauli kama hiyo ya kishujaa, lakini pia kauli ambayo gopi kwamba baadaye inaweza ikamfunga, maana kwamba kama akipata matokeo mabaya anaweza kufungwa na kauli yake. Unapata picha kabisa kwamba ni mwalimu ambaye ana uhakika na kikosi chake, ni mwalimu ambaye ana uhakika na mbinu zake, ni mwalimu ambaye ameshafanya research ya kutosha kundi lake, na anaamini kabisa kwamba kama atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya vile, anaweza akapata matokeo chanya ambayo anaweza akawafurahisha Watanzania kwa ujumla.
Timu ya taifa ya Bukinafaso ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri katika bara la Afrika kama sijakosea. Unafikiri jana udhaifu huu ulikuwa wapi na wanaweza kurekebisha vipi katika michezo inayokuja?
Ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye bara la Afrika, lakini inafanya vizuri kwa upande wa mataifa, kwa upande wa mashindano ambayo mara nyingi yamekuwa yakihusisha wachezaji wote wanaoliunda taifa la Burkina Faso. Nilizungumza awali kwamba Burkina Faso na timu nzuri, lakini kwa wachezaji wao wengi ambao wako kwenye national team ni wachezaji ambao wanacheza nje ya taifa la Burkina Faso. Haya mashindano yanahusisha wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani peke yake. Tanzania tuna bahati ya kuwa na wachezaji wengi wanaoiunda timu ya taifa na wanaocheza ligi ya ndani. Wachezaji pekee ambao tunawatumia kwenye timu ya taifa ya Tanzania wanaocheza ligi ya nje ambao hawana sifa za kucheza mashindano haya ni wachache kiasi ya kwamba hata wakikosekana pengo lao linaonekana kwa udogo sana. Ziko tetesi kwamba huenda kocha wa Burkina Faso anaweza kafukuzwa tu kwa sababu ya matokeo ya jana, lakini ukiangalia namna ambavyo walivyocheza jana, hawakucheza vibaya, lakini pia walikutana na timu ambayo kwanza imejitoa kwa 100%, lakini watu wasisahau kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yana wachezaji wazuri. Takwimu zinaonyesha Burkina Faso pamoja na Tanzania wamekutana mara tano katika mashindano kama haya, lakini katika mashindano hayo mara tano Tanzania hajawahi kupoteza mchezo wowote dhidi ya Burkina Faso, hasa akiwa katika mechi ambayo yuko nyumbani. Katika michezo mitano ambayo amekutana Burkina Faso pamoja na Tanzania, Tanzania ameshinda mara tatu, ameshinda mara mbili, amedraw mara moja, na Burkina Faso ameshinda mara mbili pekee. Kwa hiyo ukiangalia takwimu zenyewe tu zinaonyesha kwamba sio mara ya kwanza kuwafunga sisi Burkina Faso. Taifa lenye talented nyingi, ni taifa ambalo lina wachezaji wengi wazuri, lakini kwa sasa hivi pia tusijidogoshe hivyo kama Watanzania. Tuna timu nzuri ambayo inaweza ikakompiti na taifa lililoko katika bara la Afrika katika mashindano haya ya CHAN, kwa sababu tumetengeneza wachezaji wengi wenye uwezo wa kuitumikia timu ya taifa ambao wanaweza kushiriki mashindano ya ndani zaidi. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba Burkina Faso wamezidiwa katika maeneo mengi, hasa katika mipira ya second ball, kuwania mipira mingi eneo la katikati. Jana Yusufu Kagoma pamoja na mwenzake Mudathir Yahya Bas walifanya kazi chafu sana ambayo iliwavuruga kabisa wakina Kante katika eneo la katikati kwa upande wa Burkina Faso. Ndio maana jana mtu kama Faisal Salum Feitoto Abdalla ni mchezaji ambaye alipewa majukumu ya kuipandisha timu zaidi, ya kuikimbiza timu zaidi, kwa sababu eneo la katikati yuko mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini ni miongoni mwa watu ambao walifanya timu jana ikawa balance katika eneo la katikati. Ni huyo mtoto mmoja ambaye anaitwa Yusuf Kagoma. Mara chache sana unamuona anacheka, lakini kazi yake huwa miguu yake inaongea. Kwa hiyo.
Eneo la katikati jana ni miongoni mwa maeneo ambayo yaliwafanya jana Burkina Faso wakakosa balance, kwa sababu hawakupewa nafasi ya kuchukua mpira, viungo wao hawakupewa nafasi ya kupata mpira, kunyanyua macho, kuangalia, kupiga zaidi ya mita 3 mita 4. Walikuwa wanaangalia kwamba Burkina Faso wameshapata eneo la wameshapata mpira la katikati, kama huwezi kuchukua mpira basi unamdisturb ama unamnyima amani ili aweze kutoa pasi kwa haraka au apige mpira mita 10 ambao una nafasi kubwa ya mpira huu kuto kufika kwa mtu ambaye amekusudiwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo naamini mwalimu Hemedi Morocco aliangalia udhaifu na uzuri wa Burkina Faso kwamba wanaweza kudominate game katika eneo la katikati, lakini walikuwa wanatumia sana mawinga wao wa pembeni. Lakini angalia namna ambavyo mwalimu aliseti timu, aliweza kumpa majukumu Mohamed Hussein kwamba unaweza kuipandisha timu, lakini sio kuipandisha timu mara kwa mara. Shomari Kapombe kuna wakati alipandisha timu kwa dakika 2 dakika 5 kipindi cha kwanza tuliweza kukosa kosa, kama sio umakini wa Yakubu Suleiman walikuwa wanaweza kutangulia kupata bao. Na reaction ya mwalimu Hemedi Morocco alijaribu kumuita mpaka Shomari Kapombe kwamba strength ya hawa wa Burkina Faso ni eneo la katikati, lakini pia mafullback wao wa pembeni pamoja na mawinga wao wa pembeni wanatumia sana kutanua uwanja. Ukauona hata wakati mwingine Zimbo anapopanda anapanda kwa maelekezo zaidi, hasa akishamuona Ibrahim Bacca Dickson Job ametanua mapana ya uwanja na kwenda kurecover katika eneo lake. Kwa hiyo mwalimu Hemedi Morocco inawezekana alifanya research ya kutosha kuhusiana na udhaifu na ubora wa Burkina Faso, na ndio maana hata wakati anafanya mabadiliko mwalimu Hemedi Morocco, watu wengi walitegemea huenda anaweza kafanya mabadiliko katika eneo la washambuliaji, lakini aliweza kumuingiza tena Lusajo Mwaikenda pamoja na Pascal Msindo. Hawa wote ni mafullback ama ni walinzi wa pembeni, wakaenda kufanya interchange na walinzi ambao walikuwepo, yani aliwatoa washambuliaji wa mawinga pembeni alafu akawaingiza mafullback wa pembeni. Watu wengi waliamini kwamba huenda anaweza akamtoa Nado, akamtoa na Sopu, wakaingia washambuliaji wengine kama kina Sabini ambao wako nje, lakini mwalimu aliwatoa mawinga alafu akawaingiza walinzi wa pembeni wote wawili, Pascal Msindo pamoja na bwana mdogo wa hao wote kutoka Azam.
Ndio.
Kilichokuwa kinafanyika ni kwamba timu ilikuwa na balance kwenye kushambulia, kwa sababu anayebaki nyuma na anayepanda mbele wote wana asili ya ulinzi na wanaweza kurecover muda wote na kuipandisha timu na kurudi kwa wakati huo huo. Kwa hiyo kitendo cha kuwaingiza mafullback wote wa kulia na kushoto, timu ilibalance sasa kwenye kushambulia na timu ilibalance sasa kwenye kuzuia, na ndio maana hata bao ambalo lilifunga Mohamed Hussein ilianzia kwake pasi ambayo aliipiga pembeni, na baada ya hapo kuingia katikati na cross ambayo ilipigwa na Nado akafunga akiwa free kabisa. Uliona kabisa kwamba Mohamed Hussein pale alikuwa na nafasi ya kuipandisha timu kwa sababu hana mashaka kabisa. Chini yuko Pascal Msindo, anajua kabisa hawezi akapata mtu nafasi ya kupanda na kuleta mashambulizi kwenye upande wa lango la timu ya taifa, kwa sababu tayari mwalimu alishaamini kwamba walinzi hao wote wawili wakiwepo inaweza ikawa na balance kwenye kushambulia pamoja na kuzuia.
Naam, Juma, leo ni Harambee Stars pamoja na timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaonaje mchezo wa leo?
Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo mgumu zaidi kwa upande wa Harambee Stars. DRC Congo ni miongoni mwa mataifa ambayo tangu imeanzishwa CHAN mwaka 2009 wana rekodi ya kuchukua mashindano haya mara mbili, kuanzia 2009 mpaka 2024. Mara ya mwisho kuchukua Senegali 2020. Kongo pamoja na Morocco ndio mataifa ambayo yamechukua hili kombe mara mbili. Lakini pia siku za karibuni timu ya taifa ya Kenya kiwango chake kimekuwa ni cha kawaida sana, sio kwa upande hata wa timu ya taifa, ni pamoja hata na vilabu vyake ambavyo vinashiriki katika ligi ya Kenya vinavyounda hiyo timu ya taifa ya Kenya. Ukiwazungumzia Gor Mahia, ukiwazungumzia Polisi, ukiwazungumzia Tusker, ni miongoni mwa vilabu ambavyo mwanzoni vilikuwa vinaimbwa sana na hata wachezaji wakubwa kutoka Tanzania na Uganda walikuwa wanaenda kushiriki katika ligi ya Kenya. Ili timu ya taifa iwe nzuri, ili timu ya taifa iwe bora, lazima itegemee vilabu bora. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataliana na mimi. Kwa sasa hivi ukanda Afrika Mashariki na Kati, ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi bora, ndio maana sasa timu ya taifa inaonekana kupanda. Kwa sasa hivi kiukweli Kenya wako nyumbani, lakini watastruggle sana kutumia nafasi au kuwa nyumbani kupata matokeo dhidi ya Kongo, kwa sababu Kongo ina wachezaji wengi sana chipukizi ambao wako ndani, ambao wana uwezo wa kufanya makubwa katika mchezo wa leo dhidi ya Harambee Stars. Ukiweka kwenye mizania Kama ingekuwa mechi ya leo ya Kenya dhidi ya DRC Congo, ilikuwa ni mechi ambayo kama ingekuwa ni upande wa ngumi isingechezwa, kwa sababu mzani wa Congo na mzani wa Harambee Stars ni mizani miwili tofauti. Na nimeona pia hata rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ameahidi fedha nyingi sana. Huku Tanzania Mama Samia aliahidi shilingi bilioni 1 kama Taifa Stars inaweza ikaibuka na ushindi au kuchukua kombe la CHAN. Lakini umeona Mheshimiwa Ruto ameahidi bilioni 11 za Kenya. Ni hela nyingi sana, lakini ni sehemu ya hamasa, kwa sababu pia siku za hivi karibuni timu ya taifa ya Kenya ilifungiwa na FIFA kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo hawana ule mchecheto, lakini pia hawana ule ubora ambao tumeuzoea wa kipindi hicho cha kina Olunga na wengine wengi ambao wamepita katika timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, lakini naiona mimi kwangu ni mechi ngumu zaidi kwa Kenya kuliko DRC Congo, kwa sababu Congo wana mwendelezo mzuri, wana vipaji vizuri kutoka ndani. Congo wana mwendelezo mzuri, wana wachezaji wenye hadhi ya nyota 5 wanaocheza ligi ndani. Tunazungumzia wachezaji ambao katika ligi yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki wanaweza wakafanya vizuri zaidi, maana hao hao wachezaji ambao wanacheza ligi ya Kongo ndio wachezaji ambao wanatolewa macho na vilabu vya Simba na Yanga kuja kuongeza nguvu na kusapoti vilabu vyote viwili. Kwa hivyo naiona mechi ngumu, lakini ni mechi ngumu sana kwa upande wa Kenya, na kwa mtazamo wangu mimi nitakuwa surprised sana kama Kenya leo, licha ya kwamba wako nyumbani, wanaweza kaondoka na matokeo chanya dhidi ya DRC.